Nadhani nikizungumza familia ni mtu kabisa wa karibu wa ndani kabisa wa Petit Man. Kila kitu cha Petit Man huyu kijana unamwona mbele yako hapa anakifahamu. So tutaenda kupiga naye story nyingi sana hivi sasa, au sio? Tutajua yeye ni nani na anajihusisha na nini na kwa nini leo amefika hapa kwa Vunja Bei Too Much Money, duka jipya kabisa iliyokuwa Sinza Makaburi. Mambo vipi?
Bwana poa ndugu yangu.
Wanakuta YUZO WAKUACHE.
Ya YUZO WAKUACHE.
Jina la YUZO WAKUACHE ilikuja baada ya kuanza kwenye masuala ya music au kulikuwa na issue gani baada ya wewe kupata jina la YUZO WAKUACHE?
Ya, jina la YUZO WAKUACHE limekuja kwa kutokana na familia kama Pitimani Wakuache. Kwa hiyo Pitimani Wakuache mimi ni babangu mdogo unajua eh? Kwa hiyo tukaa tuna jina ni kubwa. Kwa hiyo unajua kama unavyoona Vanessa Mdee, Min Maz, yani ni familia ambayo ina vitu vingi sana. Kwa hiyo nilivyoona Pitimani Wakuache ile na mimi kwa sababu ni babangu na mimi nikaamua nichukue tu. Na yeye mwenyewe akasema tu baridi kiroho safi. Ushanielewa hivyo yani.
Okay, Petit Man ni mtu mkubwa sana ukizungumza kwenye industry ya music na ukizungumza hata kwenye tasnia ya movie, Petit anahusika vizuri sana, ana ukaribu na Wema, ana ukaribu na mastaa wakubwa sana. Tuzungumzie kwenye ukubwa wa Petit Man, ukiwa wewe kama mwanae, unauzungumziaje?
Ukubwa kweli kweli ni mkubwa. Amesha manage wasanii wengi, ameshasaidia watu wengi kwa sababu ile ni hobby yake, ni kitu ambacho anapenda. Umeshanielewa? Ana support vitu vingi sana. Sio music tu, kuna watu wengi ambao wana support. Mimi na mwenyewe nikikwambia wewe mwenyewe unaweza ukashangaa. Umeona? Kama unavyomuona alianza kusupport Country Boy wakina nani na yani watu ambao na washikaji ambao wanawasupport na yeye anapenda. Yani kitu ambacho anapenda. Umeshanielewa? Kwa hiyo huwezi ukazuia au huwezi ukafanyaje kupitia hicho kitu, yeye mwenyewe ni kitu ambacho anachokipenda. Umeshanielewa? Ni mkubwa, ameshaona yeye nafasi yake ni kubwa, kuna watu wanataka msaada, anachokifanya yeye ni kusupport wale watu ambao wanataka nini? Wanataka msaada. Umeona? Anawasupport, watu wanaenda. Umeona? Kwa hiyo kuna sehemu inafikia lazima uwe daraja. Ukishakuwa mkubwa kuna watu lazima watakufuata hivi na hivi. Lakini ni mkubwa, ni mkubwa tena kitambo sana. Umeshanielewa? Superstar yule umemfuata. Yaani sio kama yeye ameufuata superstar, ila superstar umefanyaje? Ni umemfuata. Yule ni star mkubwa sana. Kwa hiyo au sisemei kwamba ni mkubwa au kwa sababu ni baba yangu au ni nini? Hamna, ila yeye ni mkubwa na superstar umemfuata, hajaufuata. Kwa hiyo ndio maana unamuona yupo ana support na vitu vingine vinaendelea.
Okay, tuzungumzie kwenye mahusiano ya Petit Man sasa.
Umeshanielewa?
Tunajua Petit Man alikuwa na Esma, dada yake na Diamond Platnumz na wamezaa, au sio? Watu sasa hivi wanazungumza sana kwenye baadhi ya comment watu wanasema kwamba Petit Man na Esma wamerudiana, na baadhi ya watu wengine wakizungumzia kwamba hata zawadi za maua amepeleka Petit Man kwa Esma. Kuna wewe ukaribu na babako Petit, kuna kitu chochote ambacho unakifahamu juu ya hilo?
I don't know but alipeleka yale maua hajulikani. Watu wanaongea tu sijui nini nini, atakuwa Petit, atakuwa sijui nani nani nani, lakini alopeleka ile kitu hajulikani mpaka leo. Umeshanielewa? Mimi siwezi kusema ni baba yangu kwa sababu mimi mwenyewe sijamuona ni akifanya vile vitu. Na ndio maana umeona imebaki hajulikani na watu wote hawajui ni nani. Watu tu mitandaoni wanabaki kugesi tu kwamba ni mtu fulani, mtu fulani, mtu fulani, ushanielewa? Hivyo. Yaani hiyo imeishia hivyo. Yaani sio kwamba mimi najua au watu wanajua, hawajui, kwa sababu ile ni surprise. Amefanyiwa surprise. Kwa hiyo mimi mwenyewe
Okay, kitokea sasa labda Petit akarudiana na Esma, wewe kama mtoto una brace vipi hapo?
nikwambie kitu kimoja. Yule ni baba yangu. Yoyote yule atakayeniletea akiniambia huyu ni mama yako, mimi nitamuita mama. Siwezi nikukataa. Mimi sina maamuzi, yeye ndo ana maamuzi. Akiniambia bwana nakuletea mzungu huyu mama yako, mimi nitamuita mama. Na hata mtu kama ameachwa au ameachika au mimi siwezi nikasema kwa sababu ni ameachana na baba yangu eti nisimuite mama. Yule ni atakuwa ni mama yangu. Yoyote yule atakuwa ni mama yangu. Mimi nitaendelea ni kumheshimu. Umeshanielewa? Mimi sinaga ile sijui huyu huku yuko na wewe, hapana. Mimi nimenyooka mzee wangu. Umeona? Hivyo yani.
Okay, kumekuwa na maswali mengi sana baina ya Petit Man na WEMA SEPETU. Watu walikuwa wanazungumza kwamba huenda wamegombana kutokana na ukaribu ambao walikuwa nao mwanzo, sasa hivi hauko tena, na tumejaribu kufanya interview hapa na Petit, amesema hilo swala yeye mwenyewe binafsi hataki kulizungumzia sana. Wewe ukiwa kama mtoto ulikuwa unaona ukaribu wa WEMA SEPETU na babako mdogo, unaliwekaje hilo?
Yaani nikwambie kitu, yaani ni kama ni yeye mwenyewe amekataa ni kulizungumzia. Mimi binafsi siwezi ni kulizungumzia. Umeshanielewa? Kwa hiyo hivyo ndugu yangu. Yaani vilivyobakia ni kama hivyo.
Okay, tuizungumzie.
Watu wanaangalia mtoto mtoto. Lakini mimi nilikuwa natafuta utoto wake ni upi?
Bado sijaona. Naomba tuishie hapo mwenzangu. Nilikuwa natafuta huyo mtoto wake, bado sijajua mtoto wake ni upi. Ila tuishie hapo, tusiongee mengi ndugu yangu.
Nashukuru sana. Yeah, nashukuru.